Bismillahi rahmani rahim. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nati ila uqubatu ukhrawiyatu limani'i zakah. Uqubatun ukhrawiyatun limani'i zakah, adhabu ya akhera itakayompata yule anayekataa kutoa zaka. Mtu asiyetoa zaka anasubiriwa na nini akhera? Itakuja hukumu yake hapa duniani nini, lakini akhera adhabu yake, punishment yake itakuwa ni ipi? Awalan, ya kwanza, qala ta'ala, amesema Allah, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, hakika wale wanaolimbika dhahabu na fedha. Analimbika yeye, akipata tu anaweka, akipata anaweka. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawazitoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, hawazitoi zaka. Wao ni kila wakipata wanaweka benki. Fabashiruhum biadhabin alim, basi wape bishara ewe Muhammad kwa adhabu kali, wanasubiriwa na adhabu kali. Yauma yuhma alaiha, siku zitakapotiwa moto, fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Yani hizo zaka, hizo mali zao zitatiwa moto katika moto wa jahannam. Zikishatiwa moto, fatukuwa biha jibahuhum, watachomwa kwazo nyuso zao, wajunubuhum, na mbavu zao, wadhuhuruhum, na migongo yao. Mali yao wenyewe ndio inayowachoma. Watakapokuwa wanachomwa nyuso zao na mbavu zao na migongo yao, malaika watakuwa wanawaambia ili wapate kujua ni kwa nini wanafanywa hivyo, wasione kwamba wanadhulumika, ni kwa nini wanafanywa hivyo. Watakuwa wanaambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndiyo mliojilimbikizia, li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Mlikuwa mkilimbika mkijiwekea kwa ajili, ndio haya leo yanakuchomeni. Fadhuku, basi onjeni, ma kuntum taknizuna, yale mliyokuwa mkilimbika. Surati Tauba aya 34 mpaka 35. Hiyo ni moja ya adhabu ya inayowasubiria watu matajiri ambao wamefikisha viwango vya kutoa zaka ikawa hawatoi. Kwa hiyo tunaona aya hiyo inaonyesha kwamba mali hiyo siku ya Kiyama itatiwa moto katika moto wa Jahannam, kisha watachomwa kwazo nyuso zao na mbavu zao na migongo yao, na huku wakiambiwa haya ndiyo mliokuwa mkilimbikiza kwa ajili ya nafsi zenu, basi onjeni yale ambayo mlikuwa mkilimbikiza. Hadithi ya Abi Huraira inayosimuliwa pia kuhusu adhabu inayomsubiri asiyetoa zaka. Abu Huraira radhiallahu anhu asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man atahu Allahu malan, atakayepewa na Mwenyezi Mungu mali, Allah akamfungulia akawa ni mwenye mali, mali ile ikawa imefikisha viwango Vya kutolewa zaka. Falam yuaddi zakata, kisha hakutoa zaka yake, akaamua kutumia yeye peke yake, basi kitakachompata siku ya Kiyama ni hichi: muthila lahu maluhu, itafananishwa mali yake, itafananishwa mali yake, mithili, mfano, yani itakuwa kama mfano shujaan aqraa, joka lililo na jina shujaan aqraa, shujaa aqraa. Aqraa ina maana mbili. Aqra ni kudona, kwa hiyo itakuwa shujaa wa kudona. Huyo nyoka anaitwa shujaa wa kudona, ni shujaa sana katika kudona. Au aqraa ni sehemu ya kichwa isiyokuwa na nywele, kichwa chake kinameremeta kwa weupe. Wasema nyoka ambaye anameremeta kichwa chake katika kitosi chake peupe, hakuna nywele yoyote, huwa ni ishara ya sumu yake ni kali, ishara ya kukolea kwa sumu yake. Kwa hivyo atabadilishiwa mali yake hiyo, itakuwa mfano wa joka aqraa, shujaa wa kudona, au joka aliye asiyekuwa na nywele kichwani. Lahu zabibatani, ana alama mbili nyeusi juu ya macho yake mawili. Lahu zabibatani, ana alama mbili nyeusi katika macho yake mawili. Sema nyoka aliye na madoti mawili meusi kwenye ishara ya nyoka mkali. Sasa nyoka huyu, na hii ndio hadithi pekee inayozungumzia habari ya joka ya shujaa al-Aqra, sio kaburini. Hiyo kaburini haipo kabisa. Hii ndio hadithi pekee inayozungumzia habari ya joka kaburini. Yutawa akhera, sio kaburini. Joka huyu atafanyaje? Ndio mfano wa mali yake. Mali yake imegeuzwa imekuwa kama joka. Yutawiquhu yauma alqiyama, atafungiwa shingoni siku ya Kiyama. Tuqun, neno la Kiarabu tuqun, kwa Kiswahili tusema tai, tai kwa Kizungu tai, ile ambayo inafungwa shingoni. Sasa inafananishwa ni kama tai iliyofungwa shingoni. Neno tawaka, amefungiwa shingoni, amebebeshwa nayo shingoni. Kwa hiyo joka yule atafungiwa naye shingoni
Kwa hivyo huyo nyoka, hii adhabu itakuwa ni siku ile ya uwanja.
katika uwanja wa mahshar. Kwa hivyo atafungiwa shingoni, alafu sio eti yuko motoni, pale pale katika uwanja wa mahshar huyo joka anadili na yeye, kama vile itakuja hadithi nyingine, pale pale bado hajahukumiwa, yeye yuko katika adhabu, kisha baadaye ndo ahukumiwe kama ni kwenda peponi au kwenda motoni.
Na ustadh, na watu wengine watakuwa wanaona, watakuwa ni yeye anaona peke yake.
Pale kila mmoja yuko katika nafsi yake, yaani katika uwanja wa mahshar pale kila mmoja anataabika kivyake. Kuna huyu asumbuliwa na joto, kuna yule wana kivuli, wana raha zao. Kwa hivyo watu wema huenda wakawa watakuja wacheka wale waovu pindi watakapokuwa wanateseka na zile adhabu, kama vile Allah alivyosema, falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, leo hii wale waumini kwa makafiri watakuwa wanawacheka, kwa sababu duniani Wao walikuwa wakiwacheka, sasa leo watakuwa wanawacheka, kwa sababu kuwacheka kwao ni kwamba wanateseka na adhabu. Unaona? Kwa hivyo ni pale pale katika uwanja wa mahshar, huyu anateseka na hili, huyu anateseka na hili, huyu anadhikika na hili, anadhikika na, akiwa bado anasubiria hesabu. Wengine imekuja riwaya, wengine ana matumbo makubwa yako chini, anaburuta lile tumbo lake, watu wanalikanyaga kanyaga, akiwaangusha watu. Sasa watu hao bado hawajahukumiwa matumbo yao, na wengine wako kama sisimizi wanakanyagwa na watu, kama imekuja katika hadithi, wale wenye kibri siku ya Kiyama watafufuliwa wakiwa kama sisimizi, yatakhabathu nnas, watu watakuwa wanawakanyaga, wako chini kule wanakanyagwa. Wengine yani mambo mengi ambayo Mtume wengine ndimi zao zimetoka na zimekuwa ndefu. Yote haya ni kabla ya hukumu.
Huu muda utakuwa kiasi gani?
Itakuja hapa katika hadithi, watasimama pale miqdaruhu 50,000 sana, kiwango chake ni miaka 50,000, miaka 50,000 ya dunia ya akhera. Itakuja hapo watasimama miaka mingapi? Ni karne kwa karne. Na pale semekana hakuna watu watakapokuwa wamesimama muda ule hawatohisi njaa, kwa sababu pindi mtu unapokuwa mahakamani unasubiri kuhukumiwa, hata hiyo njaa huwa usikii kula, yani hamu haipo, inaondoka mpaka utakapojua hatima ya kesi yako. Sasa ndio maana siku ya Kiyama mtu atasimama pale, tutakula nini? Tutakuwa tutasikia njaa. Mtu analia nafsi yake. Kwa hivyo hata ile hamu ya kula yani hata sikii njaa mpaka nasubiri kesi iishe, ndio itakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo huyu naye atavalishwa lile joka shingoni mwake. Ujoka atakapokuwa amemzunguka, ya'khudhu bilihzimatihi taihi, ya'khudhu bilihzimataihi, lihzima ni yani shidqaihi. Hizi kwa Kiswahili sijui inaitwaje hivi, kidogo huko kando. Ya'khudhu, huyo joka atamshika katika ncha za midomo yake miwili huko. Huyo joka akishamzunguka anakuja hapa kwenye mdomo wake hapa. Sasa huyu joka akishamshika ncha za mdomo wake huku kwa mdomo wake pia, kwa hiyo wamekaribiana mdomo kwa mdomo. Thumma yaqulu, kisha huyu joka atamwambia, ana maluka, mimi ndiye mali yako, si kitu chengine, usione ni mgeni mimi, nimebadilishwa, nimekuwa hivi. Ana kanzuka, mimi ndiyo limbikizo lako, ile ambayo ulikuwa ukilimbikiza ukiweka, ndio mimi. Kisha Mtume alipokuwa anaeleza hadithi hiyo na habari hiyo, thumma tala, kisha Mtume akasoma aya inayothibitisha kuvalishwa kwake joka shingoni mwake. Thumma tala, kisha akasoma, wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, wala yahsabanna, wala wasidhani, ni aya katika surati Ali Imran, wala wasidhani alladhina, wale ambao yabkhaluna, wanafanya ubahili, bima atahumullah, kwa kile alichowapa Mungu, min fadli, katika fadhila yake, huwa khairan lahum, ya kwamba ni kheri kwao, wasije wakadhani kwamba hilo wanalolifanya ni kheri, bali huwa sharrun lahum, bali ni shari kwao. Sayutawaquna, hilo neno sasa tu tai, sayutawaquna, watakuja bebeshwa, watakuja fungiwa shingoni, ma bakhilu bihi, Kwa hayo waliyofanyia ubahili, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Walillahi mirathu samawati wal ardh, mirathi yote ya mbingu na ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Wallahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu kwa yale yote mnayafanya ana habari, kama mnatoa au hamtoi, amedhibiti, anajua. Kwa hivyo hiyo ni aya na hadithi inayothibitisha kwamba kumbe pia mali ile itabadilishwa, itakuwa joka litakalofungwa shingoni mwake, na joka litasema mimi ndio mali yako, mimi ndio limbikizo lako. Hadithi ya pili, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira sahaba wa Mtume, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema maneno haya, ma min sahibi dhahabin, hakuna mtu yeyote anayemiliki dhahabu wala fidda wala fedha, akawa anamiliki dhahabu au anamiliki fedha, kisha na ikawa na viwango, amefikisha viwango vya kutoa zaka, la yuaddi minha haqqaha, ikawa haitolei haki yake, bimaana hakuna fungu humo la zaka, yeye anajilimbikizia yeye peke yake tu. Basi illa idha kana yaumul qiyama, isipokuwa itakapofika siku ya Kiyama, sufihat lahu safahu binnari, vitabadilishwa viwe ni vigae vya moto. Sufihat lahu safaihu min nari, itabadilishwa iwe ni vigae vya moto. Hizo dhahabu na fedha vitakuja badilishwa viwe ni vigae vya moto. Vikisha kuwa vigae vya moto, fa uhmiya alaiha fi nari jahannam, kisha vitatiwa moto katika moto wa jahannam. Venyewe vimebadilishwa vimekuwa vigae vya moto, kisha vitatiwa ili kuongeza makali katika moto wa jahannam. Vikisha kuwa moto fayukwa biha, kisha atachomwa kwazo, zinapitishwa. Neno yukwa kawa ni ile kama mfano wa kupiga pasi. Katika Kiarabu kupiga pasi, mimi napiga pasi, nasema ana akwi, ana akwi. Ndio maana pasi inaitwa mikwa. Mikwa, mikwa ni pasi. Limetumika neno fayukwa, atapigwa pasi kwazo. Jambuhu, mbavu zake, wajabinuhu, na kipaji chake, wa dhahruhu, na mgongo wake. Mara nyingi unaona zinatajwa hizo na hizo sehemu, zinatajwa uso, inatajwa mbavu, mgongo, kwa sababu hizo ndio sehemu sensitive, yani zina athari zaidi ya mtu kuungua zaidi, zinaathiri sana katika kuungua, tofauti na mkono na wapi, lakini hizo sehemu ndio zimetajwa sehemu muhimu. Sasa hivyo vigae vya moto vitakapokuwa vimetiwa ndani ya Jahannam, vinatolewa, analetewa, vinaletwa pale katika uwanja wa mahshar. Yule jamaa amesimama pale anasubiri mahakama, atasukizia, anachomwa mbavu zake, uso wake, na kipaji chake cha uso na mgongo wake. Kullama barudat, kila vitakapobaridika, yani vimepoa, amechomwa navyo mpaka vimepoa, makali yameisha. Uidat lahu, atarudishiwa tena, vinarudishwa tena katika Jahannam, vinaletwa, vitakuwa vikiletwa hivyo kila siku, fi yaumin, katika siku ambayo siku moja ya huko, siku moja ya huko, Kana miqdaruhu 50,000 sana, ni sawa na miaka 50,000
Duniani.
ya hapa duniani. Miaka 50,000 ndio siku moja ya akhera. Kwa hiyo ikiwa ni hiyo siku moja ndio siku ya hisabu, siku ya mahakama, bi maana watu watasimama pale kwa muda wa miaka 50,000, miaka 50,000 ndio wamemaliza siku moja. Kwa hiyo mtu anapoambiwa wewe umehukumiwa kwenda motoni siku tatu, kwa hiyo ni miaka 150,000. Wewe umehukumiwa kwenda motoni siku moja, hiyo ni miaka 50,000. Kwa hivyo yasema vitakuwa vinarudishwa vile vigae, kullama barudat uidat lahu, kila vitakapobadilika vimekuwa baridi anarudishiwa tena. Fi yaumin, katika siku moja hiyo ambayo miqdaruhu 50,000 sana, urefu wa siku hiyo ni sawa na miaka 50,000 ya dunia. Ataendelea kutaabika huyo bwana hivyo, akichomwa na vigae vya moto akirudisha, hata yuqda baina alibad, mpaka mahakama itakapoisha, watakapohukumiwa baina ya waja. Kisha watu wakishahukumiwa, fayurwa sabiluhu, fayura sabilahu, ili aweze kuona njia yake sasa, imma ila aljanna, ima aende peponi, wa imma ila nari, au aende motoni. Hii ni punishment, haijalishi ni wa peponi au ni wa motoni, itategemea, huenda anaadhibiwa hivyo, kisha baadaye akishahukumiwa kumbe ni wa peponi. Lakini hii ni punishment ya pale pale uwanjani.
Miaka 50, 50,000, 50,000.
Kwa hiyo miaka 50,000, 50,000, ambapo mpaka saa hii hatuja, hiyo ni siku moja, mpaka saa hii hatujafikisha, tuko 2,000, tuko elfu.
Hiyo ni siku moja hatujafikia.
2000.
Sasa yule mtu yuko pale anateseka hivyo mpaka imalizike, watu wakishahukumiwa sasa ndio waangaliwe, ima ila aljanna, ima anaenda peponi au ila nari. Unaona? Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya aya na hadithi zinazozungumzia punishment ya mtu asiyetoa zaka. Kwa hivyo inshallah tutafika hapo, tutakuja endelea tu hapo.
Kutoka hapo tutaenda page 3 eh?
Hukmu man manaa zaka.
Fawaid fawaidi itau zakat.
Wawili
Hukmu tunaenda
Fawaid.
hii tushasoma.
si tunafanya mraja sisi.
Sasa mfanyaji
Oh, basi sawa. Sawa.
mlango muhimu sana ustadhi. Hata mtu saa ingine watamani haya mali usionayo, ukikumbuka